Ukizungumzia kuhusiana na soka kuendelea, mtazamaji, baada tu ya bila shaka kamati shikilizi iliyoteuliwa na waziri wa michezo Amina Mohamed kuendesha shughuli zote za soka nchini kuchukua hatamu bwana, waliweza kukutana na vilabu vya ligi kuu ya soka nchini na bila shaka daraja la pili nchini NSL sawia na vilabu vya ligi kuu ya soka kina dada nchini WPL, na bila shaka ligi tayari inaanza rasmi mtazamaji Disemba 4 ambapo ni hapo kesho. Itakuwaje? Kama mwelekezi wangu sijui kama una ratiba nzima nayo tayari yashatupa. Nairobi City Stars wanapiga dhidi ya Kariobangi Sharks, Nzoia wanamenyana na Kakamega, Wazito wapiga dhidi ya Ulinzi, Mathare wanamenyana na Talanta FC, Bidco wawalike FC Leopards, Kenya Police wasake kuwakamata Air Sofapaka. Ni mechi hizi za Jumamosi itakuwaje? Kwa upande tu wako haraka hapa, nataka kwenda haraka kidogo, Duncan na Obango, mechi nzito pale ni gani? Naona unatabasamu tayari Obango.
Mimi tabasamu langu ni kuweza kuona kama Kariobangi Sharks wataweza kwenda katika ile mechi. Manake hawakuhudhuria vile vikao vya wenyekiti, na nafikiri Kariobangi Sharks na timu ya KCB hawakuweza na hawakuweza kutuma ujumbe hata kuweza kusema kuwa sitofika, sitaweza kufika.
Vile vikao vya wenyekiti. Poleni.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaangazia sana, lakini muhimu ni alivyosema Duncan, mpira umerejea na watu tuwape support timu zetu ambazo zilikuwa zimekaa kwa muda bila kucheza. Na nafikiri masuala ambayo yale yako bado kando yatatatuliwa kwa muda. Kwa hivyo ligi inaanza vizuri sana, na ningewaomba Kariobangi Sharks wakubali waende wacheze. Sisemi ati wamekataa kucheza, sijui labda waenda wakafanya uamuzi wa kwenda. Lakini ningekuwa ni jambo la busara kuwa wao pia waweze kushiriki, maanake uamuzi ushafanywa na maisha lazima iendelee, sio? Kwa hivyo lakini mechi zitakuwa mechi nzuri sana. Mechi ya Bidco na FC Leopards itakuwa mechi nzito sana.
Nzito zaidi.
Nafikiri ni mechi ambayo inaangaziwa sana, na mechi kadhaa utaona Kenya Police Sofapaka, Walinzi, Wazito Ulinzi Stars, mechi nzuri sana pia.
Kenya Police na Sofapaka.
Utaona kuwa ni mechi ambazo za kuvutia sana sana. Mechi ya Mathare pia na Talanta pia itakuwa mechi, karibu mechi zote zitakuwa ni mechi za kukata na shoka. Kuna ile Western Derby, Nzoia Sugar Homeboys. Derby nzuri sana kule Nzoia, kule Bungoma.
Duncan, kwa upande wako unazungumziaje ligi kuu kurejea, na je, mechi ipi kwa upande wako unahisi kwamba itakuwa ngarambe nzito?
Kwangu mechi mbili, nazungumzia City Stars na Kariobangi Sharks, namba mbili
Ambayo Bango amesema hajui kama watafika.
na matumaini kuwa watatokea, ni kuwa namba mbili anapiga na namba tatu. Ukiangalia timu zote mbili, Sharks tangu waanze kucheza wamekuwa na ile top form. City Stars tangu waingie kwenye ligi wameweza kuonyesha kuwa tunaweza kuwa Simba wa Nairobi, tunaweza guruma Nairobi. Nazungumzia pia mechi dhidi ya kati ya Wazito wanacheza na Ulinzi. Ulinzi bado wako unbeaten, hawajaweza kupigwa, wako unbeaten. Kule kwingine Wazito bado hajashinda mechi. Ni Wazito ambao tunazungumzia kila ligi ikianza kuwa ni title contenders, lakini inafika mahali inakuwa ngumu. Ni mechi mbili ambazo naziangalia sana. Alivyosema kuna Bungoma Derby kule ambayo Homeboyz wanapigana na
Western Derby.
Debi la Western.
Western Derby. Ndio, pia ni mechi kubwa hizi. Na natarajia kuwa nitaona weekend ikiwa yenye uzito, weekend ambayo itafana tukiendelea kuhusu local football.
Ukizungumzia uzito, shabiki wa Wazito ni
Hapana. Wale ni jina tu, ni Wazito sababu ya jina. Na cha muhimu ni soka imerudi na tunaona tutaweza kupata ile nafuu kuwa tunaweza cheza na pia ligi inaendelea. Kwa hivyo kwangu ni tungoje tuone hizo mechi zitafanyaje. Na pia mashabiki nafikiri wanaruhusiwa kutokea waone mechi. Ubangu kweli right?
Bado haijaidhinishwa rasmi.
Bado nafikiri masharti yaliyowekwa na labda Wizara ya Afya ni kuwa lazima muombe, labda mtume ombi la kuweza kukubaliwa mashabiki kuweza kuhudhuria mechi zenyu.
Aje nini
Nafikiri walivyofanya Gor Mahia hivi majuzi, waliandikia CAF na wakaandikia Wizara la Afya wapewe idhini wa kuweza kukubali mashabiki, na wamepewa takriban mashabiki 10,000 wasipitishe pale. Sijui sasa katika ile mechi ya Gor Mahia labda wataweza kuhakikisha ni mashabiki 10,000 kweli wameweza kufika. Ni swala ngumu. Nafikiri Ujanja ile watatumia labda wataweza kufanya kuprint zile tikiti za mashabiki 10,000. Nafikiri hiyo ndio labda ujanja, lakini hata mechi za ligi kuu ya taifa nafikiri ni muhimu sasa timu ziweze kufanya bidii.
Alafu wacheze kama hao.
Ingawaje sasa hata hizi timu zote ukiangalia hakuna zile zina mashabiki sasa labda kule Western kule ndio kuna Western ndio kuna mashabiki. Kama mechi kama ya Homeboys na Nzoia itakuwa na mashabiki, itakuwa na mashabiki wengi sana hiyo. Sana sana hapa Nairobi kama si Gor Mahia wala FC Leopards hakuna mashabiki.
Ama mabandari kule Mombasa.
Na ama Mombasa kule Bandari kawaida timu zingine ni labda kule Thika, najua Thika watu hupenda mpira sana, wataenda kushabikia ile timu ya Bidco.